Kwa majina naitwa Omar Khamis na leo tuko hapa na Van TV ili kuweza kuzungumzia swala ambalo kwamba limeleta shida katika nchi yetu. Na swala kama hili ni swala ambalo kwamba linahusiana na ule kijana ambaye kwamba ameweza kupoteza maisha akiwa katika seli ama akiwa katika mikono ya sheria. Kwa hakika swala kama hili limejenga fikra mbaya sana kwa wananchi, hata wale ambao kwamba watu wao wako ndani ya jela wanajiuliza, je, are they safe? Ikiwa police station was meant to correct a people, but today these police stations has turned to kill our people. So mimi kama Mkenya, I'm joining hands every single individual Kenyan that is advocating for the rights of this deceased person. In fact, I'm happy that the president himself pronounced that every single person that was involved in the killing of this young man should be brought into book. Therefore, I'm asking the IPOA and all the relevant authorities that deals with making sure that the rights of Kenyans are being dealt with properly, that they should make every possible solutions, every possible and fruitless effort in making sure that the rights of this person are being dealt with. It is very shameful. The police who have been given the mandate to secure us are the ones who have turned to kill our people. This person, what kind of offensive did he made that attributed for his killing? Kwa Mheshimiwa Rais, wewe kama mwenyewe uliosema kwamba kila ambaye kwamba alihusika katika swala kama hili aweze kuchukuliwa hatua, sisi kama Wakenya tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hatuko tayari kuona ya kwamba vijana akifanya makosa ama yeyote ambaye kama anafanya makosa anafariki katika mkono wa sheria. Kenya is a country of law. Kenya is a democratic country. If at all this person did violated somebody's right, then we have courts. He could have been taken to court, dealt with, kama ni prosecution afanyiwe, lakini killing him inakuwa ni makosa sana. Kwa hiyo yule ambaye kwamba amehusika, all those police officers that were involved in this circus, they should be interdicted, wakae nyumbani, uchunguzi uendelee, and the deputy IG should also follow the trend. Akae nyumbani, uchunguzi ufanyike. Ikiwa itaonekana kwamba hakuhusika, then be back to job. Lakini kama amehusika, haki ya huyu kijana iweze kupatikana. Familia ya mwenda zake, Mwenyezi Mungu awapatie subra katika wakati huu wa huzuni, na Mwenyezi Mungu awapatie hali katika hali ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu atawafariji. For those few remarks, I said thank you for the Van TV to interrogate me for this incident. In fact, it's not an incident, an ugly incident that has occurred. Thank you and God bless Kenya.
Nashukuru ndugu zangu kwa mimi natoa maoni yangu ya kuhusu kijana wetu Kajwang', jinsi vile mambo yalivyotokea. Mimi kama mzazi sikufurahi mambo kama yale, na kitu ambacho naomba serikali iangalie kwa makini, kwa sababu ule mtoto alichukuliwa kwa mzazi wake akiwa salama salmini. Kwa hivyo naomba Rais wetu William Samoei Arap Ruto, na nimeona jana umetoa kauli nzuri sana, ile hatua ichukuliwe, kwa sababu hawa ni watoto wetu na ni makosa mtoto kufanywa tukio kama lile. Mimi kama mzazi ninasikia vibaya mambo aliofikia ule mtoto wetu, ambapo mimi ni mzazi ni lazima niwe na uchungu, kwa sababu yule mtoto ni mtoto wetu, na kama mzazi ni lazima watoto wetu tuwafundishe maadili mema, ili wakiwa na katika mitandao wawe wakizungumza maneno ambayo yako na nidhamu na heshima. Pia nimefurahi sana pia kiongozi wa nchi kusema swala hili ni lazima litachukuliwa kisheria na sheria itafuatwa. Kama maoni yangu kama mzazi, mimi naomba sheria ichukue mkondo wake ili kusifanyike tena matukio kama haya, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi ya maendeleo na ni nchi ambayo ina utaratibu sana wa kisheria. Kwa hivyo naomba sheria ifate mkondo wake. Kwa hivyo ninasikitika sana wale waliofiliwa, Mungu awape pole, na yule mzee Mungu amsaidie pia, ampe hekima na busara. Kwa hivyo hayo ni maoni yangu. Shukran, shukran, shukran.
Nashukuru sana kupata fursa hii.
Ya kuweza kuweka maoni yangu kwa jambo hili ya kifo ambacho kilitupumba kama Wakenya. Mimi binafsi nataka kuchukua fursa hii kuweza kulaani kitendo hiki ya kwamba sisi kama Wakenya, sisi ambao tunaongozwa, ambao tunamcha Mungu, hatuna imani na tabia kama hizi, na jambo kama hili si vizuri litendeke katika nchi yetu ya Kenya. Lakini hata hivyo, nimpongeze rais wetu ambaye aliona jambo hili si la busara. Kufikia sasa nchi yetu kulikuwa kuna semi nyingi sana. Watu wengi jambo likitendeka wanaelekeza lawama kwa mheshimiwa wetu Rais William Samoei Ruto. Lakini niseme ya kwamba nashukuru Mungu kwa uchunguzi ambao unaendelea. Kufikia sasa mimi binafsi naridhishwa na vile haya mambo yanaendelea kufanywa. Kwanza, kuna watu kadha tayari wameshawekwa, wameshashikwa. Pili, kuna baadhi ya watu wameshaandikisha taarifa na uchunguzi unaendelea. Ni ambalo ni kwamba Wakenya wenzangu, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Tuzidini kudumisha amani ya kwamba hii ni nchi yetu sote. Tukiharibu hii nchi leo hii, tukisema ya kwamba tunawasha moto, tunauziana chuki, tunakemeana, tunawekeana vidole vya lawama, kuna watu nchi ikiharibika leo watatoroka wakajifiche. Lakini sisi Wakenya wa kawaida, nchi yetu tukianza kuichoma tutaenda wapi? Tuomba tu tufanye jambo la busara, tupeane asasi husika nafasi wakaweze kuchunguza, wapate kiini, chanzo na kwa nini. Mimi ninaamini kama mwana Kenya Kwanza ambaye nilimpigia kura William Samoei Ruto, ya kwamba yeye William Samoei Ruto kama angelikuwa mtu wa kulipiza kisasi, kama angelikuwa mtu wa hasira, wakati alipotupwa kiatu kule sehemu za Migori angeakti. Lakini kama hakufanya hizo zote, kwa nini ifanyike wakati hakuna mipango yoyote ambayo inamhusu William Samoei Ruto? Mimi nasema uchunguzi ufanyike, na kama kuna yeyote alihusika, mkono wa sheria ufuatane na yeye. Na mimi niombalo ni kwamba sisi wa Kenya tudumisheni amani. Leo hii Mkenya kukiharibika na tuanze kusema tunakimbilia kwa majirani zetu, hata kama ni Tanzania, tutaregeshwa, kwa sababu juzi hawa wakereketo walienda kule na mambo yakaharibika. Hivyo tukichoma hapa, hatuwezi kimbia Uganda, hatuwezi kukimbia Tanzania. Ni sisi tudumishe amani. Ni kweli ni uchungu, lakini yametendeka, yakimwagika hayazoleki. Tuacheni nafasi asasi husika zikaweze kutoa majibu, na mimi ninaamini hakika ya kwamba tutapata majibu, na mtu yeyote alihusika, haijalishi ana cheo gani, kama alihusika na madhara haya, mkono wa sheria ukumatane naye. Kama ameajiriwa ajiuzulu, ikaweze kukabidhiwa kivivile ambavyo Wakenya wengine wanapata kupata ile adhabu wakati wametenda makosa. Mimi niombalo ni kwamba ninaamini siku moja ile roho ya Ojwang, damu yake ilomwagika, mateso aloteswa, siku moja hichi kitendawili kitateguka, kina hapo tutapata ni nani alifanya hayo yote. Niombalo ni kwamba tuendelee kushikamana kama Wakenya, tusigawanywe na mirengo ya kabila. Na sasa watu wa opposition wamepata maneno ya kujibu hapa. Sasa hawana sera, sera ni damu. Unaona tu kila wakati tu ile uongozi ni wa damu. Sisi tunasema ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anafurahia Mkenya kupoteza maisha yake. Na maana tunasema opposition, acheni kuchochea Wakenya. Wacha asasi husika zikaweze kutoa majibu ili sisi Wakenya wa kawaida tupate majibu na tuone vile Mungu atatuwezesha. Mungu atubariki, Mungu aibariki Kenya, na tunaamini majibu yatapatikana na siku moja tutaweza kujua ni nani aliua Ojwang. Na tena ninaamini jambo hili halitahusiana fika rudi pale na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni mcha Mungu, ambaye naamini hawezi kuruhusu mambo haya yatendeke akiwa katika maangalizi yake. Asanteni sana.